Bila shaka mzima na buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika yale mengi yalofika mezani kwetu kwa hii leo. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora nchini Tanzania imeeleza kuwa tatizo la kujichukulia sheria mikononi na ukeketaji wa wanawake pamoja na kupuuzwa kwa haki za wanawake bado ni changamoto katika utekelezaji wa haki za binadamu hapa nchini. Hali hiyo inapelekea wananchi kupoteza maisha mara wanapotuhumiwa kufanya uhalifu na wengine kupata ulemavu wa kudumu pasipo kuwafikisha katika vyombo vya dola ili sheria iweze kufuata mkondo wake.
Bado mambo ambayo yanayoendelea ambayo yanatia kasoro ni watu kufanya matendo ambayo hawatakiwi wafanye. Yaani kwa lugha rahisi tu wanasema kujichukulia sheria mikononi, hasa kwenye kutesa wenzao na kuwaua. Hata polisi nao wanaingia katika nguvu hizo wakati fulani, kwa wanapotumia nguvu ya ziada. Polisi wanaruhusiwa ndio wanaokamata watu wanaofanya uhalifu, lakini pale wanapotumia nguvu ya ziada basi unakuta wanavunja haki za binadamu. Ni eneo hilo tu la kutojali sana haki za mwingine.
Hili swala la ukeketaji limekuwa ni gumu, na sema limekuwa ni gumu kutekelezeka kwa sababu serikali mimi naweza nikasema kwamba imeachia NGOs au taasisi za watu binafsi ndio zinashughulika zaidi.
Sasa lazima tutengeneze mazingira ambayo basi pale inapotokea kwamba labda watu wanataka kufanya maandamano kwa namna fulani wanaweza kuruhusiwa, lakini vile vile maandamano hayo yasivunje vile vile amani ya nchi yetu. Kwa hiyo lazima kuwe kuna strike balance kati ya wewe unapotaka kuenjoy rights zako na pale unapotaka vile vile kuhakikisha kwamba kuna amani katika nchi yetu.
Pia vile vile kwenye suala la kumkamata mtu, inatakiwa haki za binadamu ziwepo. Si kumkamata mtu labda kwa kumpiga, kumkamata mtu kwa kumweka bila kumsikiliza kwa muda mrefu, kwa sababu ana haki ya kwenda anavyohitaji na pia ana haki ya kusikilizwa.
Tuendelee na Kurasa. Kamati ya mazingira ya kata ya Upanga Magharibi Ilala jijini Dar es Salaam imeshangazwa na hatua ya uharibifu wa mazingira unaofanywa na shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO ya kukata miti iliyo karibu na nguzo za umeme licha ya miti hiyo kutoathiri nguzo hizo. Akiongea na Kurasa, mwenyekiti wa kamati hiyo Godwin Mbaga amesema kuwa wanashangazwa na kitendo cha kukatwa miti hiyo iliyopandwa kwa kuzingatia uwepo wa nguzo za umeme ili kuepukana na athari zinazoweza kutokana na miti kugusa nyaya za umeme. Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwanamke mmoja ambaye hajatambulika jina amekutwa amekufa asubuhi ya leo katika nyumba ya kulala wageni isiyotambulika jina maarufu kama Guest Bubu katika eneo la Tandale, manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Wakazi wa eneo hilo wamesema kuwa tukio hilo linalozua maswali mengi yasiyo na majibu limetokana na tabia ya baadhi ya wanawake wanaojirahisisha na kujihusisha katika mahusiano ya kimapenzi na watu wasiowajua, jambo linalohatarisha afya na usalama wa maisha yao na kupelekea kupoteza maisha.
Nyumba kama hizi za wageni, nao pia ni wazawa hapa pa mitaani. Kwa hiyo kitu kama hicho ndio nawasihi dada zangu, afadhali tu watulie hata kwenye majumba yao, wafanye shughuli zao za kawaida.
Mimi nachokiomba wastopishe pale uwanjani pale, kwa sababu matukio yote yanapatikana wapi? Ndio uwanja afisi. Kwa hiyo kama inawezekana, yani kama kuna wote mtu wote astopishe wa mambo, na kama hata kama hizi gesi sasa zinaendelea kuwepo, lakini waweke kameramani na piga picha pia, kwa sababu kinatakiwa kila mtu anaingia mle ndani apigwe picha, hata kama akipotea picha yake itakuwepo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yalofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.